Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, nafikiri mradi ambao Mheshimiwa Naibu Waziri ameujibu ni ule mradi ambao unatoa maji Maembe juu, Maembe chini na kupeleka manispaa ya Mtwara, na Nanyamba itafaidika kwa kutoa maji na Nguruwe kupeleka Nanyamba. Sasa serikali haioni sasa, kwa sababu usanifuni wa zamani, wafanye review ya usanifu ili maji yatoke moja kwa moja Maembe chini na kupeleka Nanyamba, na hivyo kunufaisha kata ya Kiromba, Kianga na Mbembaleo, lakini vile vile itasaidia kupeleka wilaya za jirani kama Tandahimba na jimbo la Mtama jirani na jimbo la Nanyamba. Swali langu la pili ni ili kuboresha upatikanaji wa maji katika mji wa Nanyamba, pia mradi wa Makonde ambao unanufaisha halmashauri 4 lazima upatiwe fedha za kutosha ukarabati. Je, serikali ina mpango gani wa kufanya ukarabati mkubwa wa mradi wa Makonde ili halmashauri ya Nanyamba, Tandahimba, Newala mjini na vijijini wapate maji ya kutosha? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Chikota. Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, Mheshimiwa Mhandisi Maryprisca Winfred Mahundi, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota wa Nanyamba kama ifuatavyo. Kwa ukarabati wa mradi tunafahamu kuna baadhi ya maeneo miradi ipo chakavu ikiwepo Nanyamba. Tayari wizara imeshatoa maelekezo kwa wahandisi wetu walioko maeneo hayo na ukarabati huu unatarajiwa kuanza mapema iwezekanavyo. Na kwa mradi wa Makonde vile vile fedha tutaendelea kupeleka kadiri tunavyopata, tutapeleka fedha kwa awamu ili kuhakikisha mradi huu wa Makonde kwa ukubwa wake na umuhimu wake tutaendelea kuukarabati na kuongezea thamani ili uendelee kutoa huduma kwa wananchi wa Nanyamba. Lakini vile vile nipende kumpongeza sana Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota kwa namna ambavyo ameendelea kufuatilia upatikanaji wa maji safi na salama ya kutosheleza katika mji wa Nanyamba, na tuseme tu kwamba kwa sisi wizara tumejipanga kuhakikisha
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786782111 au 0785403023. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.